Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Fungua Biblia yako. Kama unaandika, andika upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu na inajua umesikia upendo ukifundishwa mahali pengi kwa staili nyingi na kwa namna nyingi. Na kwa sababu kila mtu ana staili ya kufundisha upendo kwa mapana na marefu sawa sawa na Mungu anavyompa kufundisha. Lakini upendo wa Mungu ni wa namna nyingi sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo sana sana nitajikita kwenye upendo wa Mungu kwa watu waliokuwa katika Mungu, katika kumjua Mungu, katika Kristo Yesu, waliokuwa wa watu wazima, kwa watu waliokuwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ukisoma Biblia yako vizuri katika kitabu cha Waraka wa Yohana, waraka wa Yohana 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waraka wa Yohana 4 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema 16, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuamini Mungu ni pendo. Naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi humu ulimwenguni. Haleluya. Hebu punguza sauti kidogo hapo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama yeye alivyo na sisi ndivyo tulivyo ulimwenguni. Lakini angalia ile neno Biblia inavyosema Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni pendo. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Sasa Mungu ni upendo, kila mtu anaweza kaelezea kwa namna anayojua jinsi Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwenye kitabu cha Efeso, nisome pale ya maandiko ili kuna kwamba niweze kiweza kutiririka niweze kukaa vizuri. Waefeso 3:17 mpaka 19, Biblia inasema hivi. 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho anasema mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Lakini anasema mpate kujua upendo wa Kristo. Hebu sema mpate kujua. Hebu sema mpate kujua. Kwenye kujua sasa, hapo ndo kwenye issue. Mpate kujua upendo wa Kristo jinsi yalivyo mapana na marefu na kimo na kina, na kufahamu upendo wake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Waefeso au Paulo anaeleza Waefeso namna wanavyotakiwa upendo wa Mungu waujue. Watu wengi sana wanaweza kujua upendo wa Mungu kichanga. Pendaneni, pendaneni, sawa. Mnapendana. Lakini upendo wa Kristo upoje? Hao ndio pointi yangu na ndicho nataka nielezee leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma mfano, tuangalie mfano kitabu cha Yohana 15, tuangalie mfano hapa alafu niendelee. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 15, jina la Bwana Yesu bariki sana. Yohana 15 mstari wa 12, Biblia inasema hivi. 15:12, Biblia inasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Sasa unaona Yesu anasema mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Sasa nisikilize na uniangalie, ili nataka uelewe kitu ambacho Yesu anasema kuhusu upendo wake. Maana tunafahamu huko mbele alisema mpende adui yako, mpende akuchukiaye, mpende na nini. Lakini tunataka tumuone Yesu mwenyewe na upendo wake, kwa sababu Yesu ni Mungu, ni upendo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Yohana hiyo hiyo 13, mfano na Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka 18 nitasoma. Wa kwanza mpaka 18. Na nasoma kwa nukta na wewe usikilize na ufuatishe. Biblia inasema hivi: basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu ali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Amen. Huyu Yesu hali akijua saa yake imefika kwenda kwa Baba, na aliwapenda watu, aliwapenda upeo. Maana aliwapenda upeo, maana aliwapenda kupitiliza, aliwapenda sana. Na hakuna sababu ya msingi isipokuwa amewapenda sana. Mstari wa pili, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda, amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Unaona eh? Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake. Nisikilize. Mara nyingi majaribu au shida inapokuja, Mungu anakuwa ameshakukabidhi vitu fulani kiwango zaidi ya pale ulipokuwepo, lakini ili uvimiliki physically lazima upite kwenye darasa lolote lile, iwe ni usaliti, iwe ni jaribu la aina yote ile, kupimwa. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, akaondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kilemba kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe haujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Unaona pointi? Nanyi mmekuwa safi, lakini si juu. Kule anasema Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda sana, kwa hiyo alimpenda mpaka Yuda. Haleluya. Lakini hapa chini ukisoma Yesu anasema nanyi mmekuwa safi, lakini si wote mliokuwa safi. Huyu ni Yesu. Haya, tuendelee. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyataa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Yaani Yesu anaweza fanya kitu alafu anakuambia umeelewa, umefahamu. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kwa kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Unaona hiyo? Mkiyajua hayo, heri ninyi mkayatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimia. Unaona Yesu anaporudia maneno yake. Sisemi habari za ninyi nyote. Sasa Yesu anaongea nini? Maana anarudia tena kusema kwa hivi. Anaongea nao anasema sisemi habari za ninyi nyote. Na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa. Aliyekula chakula changu ameninulia kisigino chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Nitizame. Yesu wakati anawatawaza wanafunzi wake miguu, sidhani kama walikuwa wanaelewa kitu gani ambacho Yesu anafanya. Na Biblia inatuambia kwamba aliwatawaza wanafunzi. Hebu sema wanafunzi. Ni watu wake, wapambe wake wa karibu ambao ni watumishi. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini katika wanafunzi wote wapambe wa karibu walikuwa ni 12. Sasa akaondoka, na mwanzo kule anasema kwamba Mungu aliwapenda watu wake upeo sana. Yesu akawapenda watu wake upeo, akawapenda. Kwa hiyo akaona ainuke atende jambo kwao kuonesha upendo na kielelezo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Akachukua maji akawekeni, nyosheni miguu yenu. Wakanyosha miguu. Akaanza kuwafuta, kuwaosha miguu na kuwafuta kwa kitambaa alichokuwa amejifunga. Tena kitambaa alikifunga kiunoni. Mkifungiwa utayari. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema sasa yuaja kwa Petro. Sasa yuaja kwa Petro. Sasa yuaja kwa Petro. Petro akatoa sababu zake kwamba huwezi kunina miguu. Wewe huwezi, mimi ndo nikufute miguu. Haiwezekani unitawaze miguu, mimi ndo nikufute miguu wewe Yesu. Lakini Yesu anamwambia kana kwamba usipokubali hauna shirika na mimi. Usipokubali nikutawaze miguu na wewe utawaze wenzako, huna shirika nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza akawaambia, nyote mmekuwa safi, lakini si wote. Somo tunazungumzia ni upendo wa Mungu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Haleluya. Yesu aliwapenda sana wanafunzi wake. Kwenye kitabu cha Efeso, ukisoma Efeso 3:17 na kuendelea mpaka 19, utakuta Biblia inasema kujua upendo wake Kristo kwa mapana, kwa marefu, kwa kino, kwa kimo, kwa kina, kwa kimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza kwa urefu, kwa mapana, kwa kina. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Sasa kabla sijaendelea hapo, nisome kitabu cha Wakorinto ili niunganishe neno langu. Wakorinto wa pili 5:14. Ni Wakorinto, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Wakorinto wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maana upendo wa Kristo watubidiisha. Unaona neno pale? Maana upendo wa Kristo watubidiisha, yani upendo wa Kristo unatulazimisha, unatuhimiza. Alafu Biblia hiyo hiyo inasema hivi, takeni sana upendo. Anasema ufuateni sana upendo huku mkiwa na karama. Anasema fuateni sana upendo, zaidi sana takeni sana karama za Roho. Anasema fuateni, hebu sema fuateni. Fuateni upendo zaidi sana mkitaka karama za Roho. Sasa nisikilize. Upendo wa Mungu ukiwa nao kwa mapana na marefu na kima, ndani yake lazima uwe na karama ya Mungu kutambua jema na baya, yupi wa kumpenda kwa majira na nyakati, yupi ambaye utampenda lakini unatakiwa uwe kea naye. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu aliwatawaza wanafunzi wake miguu, lakini maandiko yanasema si nyote mko safi. Kwa hiyo physically, kwa ulimwengu wa mwili aliwatawaza, lakini rohoni anajua nani msaliti, nani atamkana. Ndio maana alisema si nyote, lakini aliwapenda upeo. Amen. Maana ni kwamba Yesu alikuwa ni mtu ana karama za rohoni, alijua yupi ni yupi, lakini hana budi, kwa sababu amewapenda, lakini ndani yake anakuwa makini na kea na msaliti. Nisikilize, usipende watu, mpende Mungu mwenye watu. Mungu atakuunganisha na watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie, usipende watu, mpende Mungu mwenye watu. Yeye Mungu ndo atakuconnect na watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Upendo wake ni unapenda, lakini Yesu anajua kwenye ukuaji, na alipokuambia wanafunzi, alikuwa anazungumza, anatoa signal kwa wanafunzi na kwa watumishi wa Mungu duniani watakaoenda kumtumikia Mungu, kumwakilisha Yesu Kristo, kubeba jina la Bwana, kwamba hawa ni wanafunzi, imewapasa ninyi kusafishana miguu kama nilivyosafisha. Maana yake ni nini? Kusafishana si kuchafuana. Haleluya. Ngoja nikwambie, haijalishi mtu ni mchafu kiasi gani kwa jinsi ya sura yake na utumishi, lakini ukiwa kama mtumishi wa Mungu hupasi kusimama kwenye media, kwenye nini, kumtukana au kumshambulia mtumishi mwenzio katika shamba la Bwana. Na ndio maana Yesu alisema kwamba hivi, imewapasa kusafishana miguu ninyi kwa hiyo ukiona makosa yale unajaribu namna ya kumsafisha, kwa sababu anataja jina la nani? La Bwana. Ndio maana Paulo akasema haijalishi watu wanahubiri namna gani, lakini ninachofurahi Yesu anahubiri nami nitazidi kufurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tunasikizana watumishi wa Bwana? Tunasikizana. Huu ni upendo wa Mungu. Anakupa tafsiri kwamba kama hivi, kama wewe una karama za rohoni na umeshakuwa katika Kristo, unaujua upendo wa Kristo, utajua yupi ni adui, yupi msaliti, yupi ni nini, lakini physically hauoneshi reaction zako kwa ule usaliti wa ule mtu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Kristo inakulazimu umpende, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa naye makini. Na ndio maana Yesu anasema, Biblia inasema, Paulo anasema hivi, mtu kama huyo unapaswa kumtenga. Si kumtenga tumfukuze atoke kanisani, hapana. Tunamtenga kwa jinsi ya rohoni. Yaani maana yake ni kwamba hivi unakuwa naye makini rohoni. Kuna distance ambayo hautampa katika roho yako. Lakini inakulazimu ufanye nini? Kimo, kina, urefu, upana, upendo wake Kristo. Paulo anasema kuujua. Hebu sema kuujua. Hebu sema kuujua upendo wake Kristo. Sasa kama tunaujua upendo wake Kristo, yeye ametuonyesha mfano. Aliwapenda, alafu mwishoni anasema kwamba si wote mlio safi. Maana yake ni kwamba kuna namna fulani itakulazimu utii sheria, lakini Roho Mtakatifu anakupa onyo, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, maana ukimpa moyo wako atakumaliza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anatuambia upendo wa Kristo unatubidiisha, unatulazimisha kupenda. Ni kwa sababu ni upendo wake unatubidiisha, unatulazimisha kupenda. Lazima tupende, lazima tupende, lazima tupende. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Unatulazimisha, unatubidiisha, maana upendo wa Kristo, huu ni upendo wa Kristo. Unampenda tayari, umekuwa mtu wa rohoni, unajua kwa mapana, kwa marefu, kwa kimo, kwa kina. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa rohoni, unajua exactly, kwa sababu Mungu, Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kama Kristo alivyo, Ukakaribia utimilifu wake fulani. Kuna namna Roho Mtakatifu anafanya kazi na wewe tofauti na watu wengine. Inategemea na uhusiano wako na Mungu katika Kristo Yesu. Anafanya kazi na wewe kwa namna ambayo ni mtu mzima umeshakuwa. Unapenda watu wote, lakini si kila mmoja utampa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo sehemu nyingine anasema hivi, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Maana kitu kwamba Paulo anajaribu kuambia acheni kufungwa fungwa na sheria. Tumekuja na neema ya Kristo, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Tupeni nafasi mioyoni mwenu. Kwa hiyo ndani ya mioyo ya watu kuna nafasi. Inategemea moyoni mwako umemweka nani. Unaweza ukamweka mtu akakusumbua hujawahi kuona. Na wewe unafungwa na sheria, mpende, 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 mpende. Tunalazimika kumpenda, lakini kuwa naye makini, usimpe nafasi. Ndio maana alimwambia Yuda, unalolitenda tenda mapema, ili mimi nikakabidhiwe ninavyotaka. Fanya haraka kwa sababu muda unaenda, nataka nikakabidhiwe. Biblia inasema hali ya kijua amepewa. Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivyo vinakuja vikija kutokea, Mungu anakuwa amesha kutengenezea namna fulani. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kitabu cha Waefeso, Efeso hiyo, fungua kitabu cha Efeso alafu nitakuonesha. Waefeso, Efeso 4:1, Efeso 4 anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Haleluya. Anasema mkichukuliana katika upendo. Hebu sema mkichukuliana katika upendo. Mkichukuliana katika upendo. Huyu anaweza kaa na udhaifu mkubwa na matatizo makubwa sana. Huyu anaweza kaa na matatizo makubwa kuliko huyu. Huyu anaweza kaa na shida kubwa kuliko yule. Lakini Biblia inasema mkichukuliana katika yani kuchukuliana bila kuonesha kwamba huyu ana matatizo. Kama wewe umeshakuwa rohoni, hauwezi kusema yani wewe hujui kuimba, domo lako na nisikiliza. Ukishakuwa mtu mzima, ukiona mtu anakuwa anaropoka ropoka, ujue bado ni mtoto mchanga. Hajui sana neno la nini? La haki. Biblia inasema kuchukuliana katika upendo. Ukishakuwa umeshakuwa katika Kristo, upendo wa Mungu unatubirisha kupenda tu. Unatulazimisha bila kujali udhaifu wa mtu yoyote. Isipokuwa unachukuliana naye kwa jinsi alivyo. Kuna mtu unaweza ukamshauri, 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 ukashauri mpaka basi akubali. Biblia inasema Mungu huchukuliana nao. Kwa hiyo na wewe inakubidi uwe na karakta za Mungu, kuchukuliana na watu jinsi wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mwingine utamtengeneza, utafanya nini? Haiwezekani. Utajaribu, utafanya nini? Yuko vile vile. Utamshauri, utafanya nini? Yuko. The end of time, ukiwa umeshakuwa mtu mzima. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia iko vizuri sana. Haleluya. Alafu anasema hivi, mjitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha. Maana ni kwamba kuna mwingine unatamani uchukuliane naye, lakini ghafla ndani unakosa. Twende kwenye Galatia. Galatia 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi. Galatia 6:1 mpaka 5 anasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema kana kwamba wakati unamshauri mtu, amen, ukijiangalia mwenyewe nafsi yako, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Galatia 6:1 pale.
Galatia 6:1 Biblia inasema hivi: ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni. Unaona pale anaposema ninyi mlio wa rohoni. Hebu sema ninyi mlio wa rohoni. Sasa kanisani sio kila mtu yuko rohoni. Sio elewana? Ninyi mlio wa rohoni, yani ambao mnajua mema na mabaya, mnatembea katika Roho Mtakatifu. Anasema ninyi mlio wa rohoni. Si kuna watu ambao wako kanisani lakini hawajui sana mambo ya rohoni. Ni wapo lakini hawaelewi sana mambo ya rohoni. Kwa hiyo kwenda kumshauri mtu, huyu mtu akienda, nilikwambia hapa siku moja hapa. Tuko kanisani hapa, mtu anaamua kuchukua jukumu la kusema kwa niaba ya kanisa. Anaambiwa kitu kizuri na serikali tu, anaropoka tu. Sisi tumeokoka, si unaelewa eh? Mtu mwenyewe kutangaza habari kama kuna msiba, anaropoka tu. Sasa kama mtu ambaye si mtu wa rohoni, ni mtu ambaye ana pretend kama wa rohoni, kujiona kama unajua kuna mtu ambaye anajipretend tu kwamba ni mtu wa rohoni, lakini si wa rohoni. Haleluya. Sasa anasema ninyi mlio wa rohoni, mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe. Maana ni kwamba kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe pia ujihami, kwa sababu mtu akiwa amesharejea nyuma inategemeana. Kuna mwingine amerejea kabisa, kuamua amerejea awakomoe. Sasa wewe ukiwa kana kama unajifanya rohoni sana, wewe ni unapenda sana, mwisho wa siku utajikuta na nafsi yako nayo umeungana pamoja naye, kwa sababu anaweza hakupa ushauri na sababu zake alizonazo kwa nini ameamua kurejea nyuma. Anaweza kukupa sababu tu. Mimi kwanza pale kanisani watu hawanipendi, pale kanisani wanaangalia vibaya vibaya tu, pale kanisani pale kanisani. Na wewe unaenda unashauri, unamsikiliza sikio lako la kala kada sasa, lakini kweli maana hata jana Julie alivyokuwa anaangalia, lakini inaweza kaa kweli. Ile jicho liliniona wewe. Uliona je? Mimi si nakwambia. Kamwambia na fulani. Hivi unanisikiliza? Maandiko yanasema ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tupende, lakini kwenye upendo wa Mungu upoje? Upoje? Lazima tupende kwa sababu Mungu ni pendo. Lakini shetani siku zote nikwambie, hawezi kuja kama shetani na mapembe akaja kana kama nimekuja kukujaribu. Kwa sababu Mungu ni roho, shetani ni roho. Shetani anatafuta sana mtu ambaye alikuwa anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Akimpata huyo ni rahisi sana kumtumia kwa watu ambao wanasema Yesu ni Bwana kuliko ambaye ni mlevi. Kwa sababu ghafla utapata kujua huyu ni mlevi, huyu ni nani, huyu ni nani. Lakini akipatikana ambaye alikuwa anajua Yesu ni Bwana, anasema yeye ni Mkristo, anasema yeye sijui kaokoka, ghafla akabanwa. Kwa hiyo ndani yake anakuwa ni sababu, na maandiko yanasema kukosa kwa sababu amekosa toba. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upendo wa Mungu ni upendo, na ni Mungu anatupenda. Na sisi lazima tupende kwa mujibu wa Biblia. Watubidiisha, watulazimisha, unatubidiisha kupenda, lazima tupende. Na kurudia, mpende Mungu mwenye watu. Yeye Mungu ndo atakuconnect na watu wake alionao huku duniani. Lakini si kila mtu utampa moyo. Utapenda kila mmoja na utakuwa mpole wa kila mmoja, lakini si kila mtu utampa moyo wako na siri zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mmoja utampa siri zako, au utamweleza vitu vyako, au utamweleza mambo yako yanayokuhusu, kwa sababu Yesu ni rafiki pia. Kwa hiyo kunaweza kawa una rafiki, Biblia inasema yuko mtu ambatane na mtu, yuko rafiki ambatane na mtu kuliko ndugu, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuwa na rafiki, na rafiki unajua rafiki ni rafiki, hawezi kumficha jambo lolote. Lakini ujue marafiki ulionao, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa, anayezidisha marafiki ni kwa uangamilivu wake.
Sasa kama Biblia imesema hivi, yameandikwa haya. Ni namna tu ya wewe kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Yupi ni yupi, yupi ni yupi. Na si kwa hivi ulimwenguni, ni spiritual. Na ndio maana mimi siku zote huwezi wewe kuona nimeonyesha reaction yangu kwa mtu ambaye labda amenitukana au amefanya nini. Lakini roho yangu kidogo kidogo, moyo wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hautakiwi kuonesha kuna kama umekasirika, umechukia. Upendo wa Mungu, Yesu alienda kumnawisha Yuda miguu. Na anajua kabisa Yuda litakuja kufanya mambo gani? Kwa hiyo akachukua kitambaa na akamfuta. Kwa hiyo hata kama wewe kuna Yuda, mnawishe miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu pale, sio kunawisha miguu ndio kwambia leta miguu yako nikunawisha. Haleluya. Maana miguu mingine huwezi kuinawisha jamani. Ka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miguu imetoka mbugani mkuja kuna nini ndio leta miguu yako. Amen. Ya, ni kwa namna ya sifa njema kwa huyo mtu. Si nani nani, si nani nani. Nakwambia kilemba chake, anambia mna yule mtumishi wa Mungu. Mbona mtumishi wa Bwana tu? Hakuna. Mbona mtumishi wa Mungu tu? Si moja wewe hujajua tu. Hapana, hamna. Mimi namuonaga mtumishi wa Mungu tu mzuri, lakini ndani yako unajua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huko ndiko kukua katika upendo wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Sasa kwenye Kolosai 3:14, Kolosai 3:14 Biblia inasema hivi. Kwa Kolosai 3:14 Biblia inasema kuna kwamba zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Alafu anasema na amani ya Kristo. Unaona? Yaani kuna sehemu nyingine ukikuta upendo alafu inakwambia amani ya Mungu. Huko anasema jivikeni zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Alafu anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena katika tena iweni watu wa shukrani. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo unaona mahali ambapo Mungu anakuambia penda, anakupa tahadhari pia. Amani. Kamsaidie mtu, nenda kamsaidie aliyerejea nyuma, ukijiangalia mwenyewe nafsi yako. Anazungumza na watu waliokuwa, mtu akirejea nyuma, nyinyi mlio wa rohoni kamrejesheni kwa moyo wa upole. Ninyi mlio wa rohoni. Azungumzi kila mtu tu. Kuna watu na wewe unaweza ukawatuma, unaweza kukuta kwa mtuma kwa mtu ameanguka, ndo akaenda akamshindilia misumari kabisa. Maana akifika baada ya kumshauri, ilikuwaje mpendwa? Yaani nakwambia juzi, anatoa maelezo yake, sababu zake za nani. Nilikuwa juzi, mimi nimekuja pale nikaa nimeshika tu keyboard kidogo. Mara mtu kanitolea macho. Sijui nani nani nani. Nikasema sasa nini? Nikamwambia mpendwa, imekuwa kwaje? Akaniambia kwani hujui kama unavunja hapo wewe? Naye anakaa nafikiria anasema, hata kweli siku moja nilishika gitaa. Nani? Akaja, si kwa kweli hapana. Hilo nalo kweli, kwa kweli, kwa kweli tutamwambia mchungaji. Si unaelewa? Sasa huo ni utoto. Watu kama hao hawajakuwa. Kwa hiyo watu kama hao huwezi kuwatuma uende ukamwambia mtu amshauri mtu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mnaelewa au mnafahamu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufateni upendo zaidi sana karama. Takeni sana karama za nini? Ni kitabu cha Wakorinto pale, Wakorinto wa kwanza 13, Wakorinto wa kwanza 14, si ndio? Mstari wa kwanza. Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kutubu. Unaona pale anasema ufuateni Upendo. Ufateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Maana ni kwamba karama za Roho, ukiwa umekaa vizuri na Roho Mtakatifu, atakupa kupambanua, kujua huyu ni nani, huyu yuko vipi, huyu. Unajua mara nyingi sana mimi naweza nikaongea na mtu, the way unaweza kuongea na mtu leo, ukakiongea naye, huyu sio yule miezi mitatu iliyopita. Inawezekana kuna vitu vime lose, au kuna milango ilifunguka, au kuna namna, yaani unajua tu. Unaelewa, unafahamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikujaga, mwingine akaenda akampa msaada. Nikamwambia hivi, sio kila mtu unaweza kumpa msaada. Sio kila mtu anayekuja anataka msaada, anataka msaada. Watu hawa wamekuja kutengenezwa na watu. Na wamekuja kujaribu, kwa hiyo wameanza na kwako. Kwa hiyo kuwa makini. Yeye akaona kwamba Biblia inasema tupendane, mkimwona mhitaji si na nini, anakariri maandiko, si katika Roho Mtakatifu. Unajua kuna nyimbo moja ya Christina Shusho anaimbaga. Unajua mimi nasikiliza nyimbo za kiroho. Christina Shusho kuna sehemu anasema ninafuta andiko la hila, nafuta andiko la hila, ninangoa, ninangoa andiko la hila, ninangoa. Huyo ni nani? Shusho anaimba. Sasa nenda rohoni. Maana kuna watu wanakariri maandiko alafu wanataka kukuhukumu nayo. Sasa usipojua ile ni kama ibilisi, hukumu ya ibilisi kutumia yeye maandiko. Sasa anakuletea kwamba lazima upendane, kumbe ni pepo limeletwa. Ghafla unapotoa nguo yako unapeleka kwa yule mtu, unavua utu wako unahamisha kwa mashetani. Sisemi kama msisaidie mtu, lakini msaidie mtu katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwisho wake ilikuwaje? Kwa sababu mwanzo huwezi kuona, lakini the end of time mpaka vitu vinakuingilia, mara unakuwa akili imeshikwa huku, tayari ulishaibiwaga siku nyingi kwa sababu hukutii Mungu alivyosema na wewe mwanzo. Ukajiona kwamba ni bora zaidi, unajua zaidi. Mwisho wa siku mtu anakuja ingia kwenye matatizo, kumbe aliyatoa, alishakabidhi maisha yake kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, usimsaidie mtu, toa sadaka kwa Mungu kupitia watu. Mpe Mungu number 1. Hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapo saidia watu. Lakini cha kwanza jua unampa nani. Hata kama ni mtu ambaye amekuja kwa design gani, lakini akili, moyo wako, imani yako inaenda kwa Kristo Yesu. Kwamba ninampa mtu, haijalishi huyu mtu, nampa Mungu, Mungu aliye hai. Kwa hiyo hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapoenda. Ukihamisha kwenda kwa Mungu ukapeleka kwa yule mtu, kama yule mtu kabeba vitu vingine, ndivyo utakavyovichukua kwenye moyo wako. Haya ni mambo mengine magumu sana ziyakuta mahali. Penda watu, mpende Mungu mwenye watu, lakini kuwa makini katika kutoa pia. Mimi nazungumza na watu waliokuwa katika Kristo Yesu. Nenda kaangalie huko huko duniani. Wengine wanaambiwa kwamba walitoa tu kitu. Tumesoma juzi hapa, Yesu alimpa mtu tonge, shetani akamwingia. Mwingine kule Salenda kule, si ni Salenda kule Dar es Salaam, amesimama kwenye gari akaja kuomba msaada, akatoa msaada, ghafla akabadilika, mkono umekuwa manyoya, akakutwa baharini sijui wapi. Nisikilize. Ndio maana Biblia inasema ninyi watu mlio wa rohoni. Ninyi mlio wa rohoni. Ninyi mlio wa rohoni. Ninyi mlio wa rohoni. Kwanza, kama unaamua kusaidia mtu, mpe Mungu sadaka. Msaada unakuja kwa ule mtu, lakini umeshawasiliana na nani? Kwa hiyo hazina yako, moyo wako umeenda kwa nani? Haijalishi yule mtu atatumia namna gani, shauri yake. Lakini wewe umempa nani? Akili yako, moyo wako upeleke kwa nani? Fikra zako, amini kwamba unaachia kwa Bwana Yesu.
Haijalishi yule mtu atatapanya, atajua mwenyewe tayari umeshamalizana na nani. Kwa hiyo yeye ni yeye, kama atapanya, Mungu aliamua kumpa kupitia wewe akatapanya, shauri yake. Lakini umeshamalizana na nani? Jina la Bwana Yesu bariki sana. Na ndio maana nakwambia mpende Mungu mwenye watu. Mpende Mungu. Na Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Warumi. Biblia inasema kwamba hivi Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi, wale aliowajua tangu hao aliwaita akawachagua akawaweka. Unaona Biblia inavyoongea. Aliwajua tangu mwanzo walioitwa kwa kusudi lake. Ni watu ambao wanaenda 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 wanaenda, mwisho wa siku wanafahamu kabisa duniani walichoitiwa ni nini katika Kristo. Si watu tena wa kukopi na kupesti, wanasimama kwenye kusudi ambalo Mungu ameitia. Na wale watakuwa na zaidi sana, wanampenda sana Mungu zaidi. Wanampenda sana Mungu zaidi kuliko kingine chochote kile. Hawaangalii maisha, hawaangalii sijui nini, hawaangalii. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukapata hela, Mungu anakuambia usifanye chochote kile, fanya kitu kingine. Mfano, sisi hapa tungeweza kujenga kanisa miaka mingi iliyopita. Lakini tulikuwa tunapata hela, nendeni Morogoro, nendeni sijui wapi, nendeni sijui wapi. Na wakati tungeweza kusimama tukakusanya hela tukajenga kanisa. Na mpaka watu wengine wakawa wanasema kwamba hivi wanatumia hela vibaya, wanatumia hela vibaya. Bala wangejenga hata hema lisimame, wanatumia hela vibaya. Hatufanyi kwa sababu tunafanya kwa sababu Mungu anasema tufanye. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunachofanya tunafanya kwa sababu Mungu hatutumii kama vile tunavyotumia, kwa sababu tunajua cha kuja kujenga kitakujaga tu. Lini hatujui. Mungu atatuambia tujenge, lakini tulikuwa tuko kwenye hema, lakini hela tunapata. Bwana anaambia fungeni, mkimaliza pigeni msosi, mkae vizuri, mtaenda sehemu fulani. Na hela tunayo. Mpaka saa ya Bwana ilipofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mpaka wengine wakaona sasa hapa, yani hawa hatutafuti kuambiwa na mtu. Unajua maisha mengi ya watu yanaongozwa na watu. Yaani hapa mngetaka mfanye vile, mngetaka mfanye vile, mngetaka mfanye hivi, mngetaka mfanye hivi. Watu wanakuwa na maneno mengi, lakini Mungu anasemaje? Mpende Mungu, na ukimpenda Mungu utamsikiliza. Hautajali maisha yako wewe. Hautajali maisha yako. Utajali kutii agizo la Bwana kwa sababu unampenda Mungu. Na maandiko yanasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo hafanyi kazi na wale ambao wasiompenda. Unajua kuna mtu anaweza kusema nampenda Mungu, nampenda Mungu. Mungu akamwambia toa shati kwa ajili ya nani? Shati hili. Hili shati hili. Nitoe hili hili tu. Hili tu shati. Ah, Mungu hapo sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kujaribu upendo wako kwa kitu kingine kidogo tu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu. Alidhihirisha upendo wake kwa nini? Haya, kwa maana jinsi hii Makanda alimpenda Mungu hata ukafanyaje? Kwa maana jinsi hii watu wa kanisa la fulani walimpenda Mungu hata wakafanyaje? Kwa hiyo inafika mahali Mungu anakuambia unanipenda yeye. Sasa cha thamani hapa nyumbani kwako ni kipi? Ni kitu fulani. Ndio Isaka huyo yeye. Kwa hiyo katika vitu vyote mpango mzima mzigo ni Isaka. Ama ndo kongi ndo kila kitu hapa. Kwa hiyo ndo mpango mzima. Kwa hiyo ndo umeshamaliza hapa, ndo kila kitu. Yaani hapa ndo fresh. Hapa ndo fresh. Kwa hiyo haya peleka madhabahuni. Kwa sababu akili na mawazo na kila kitu viko kwenye Isaka. Ibrahimu alimpenda Mungu hata akamtoa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu watubidisha kupenda. Siji, mmoja kuna watu kwenye maisha yao hawajawahi kutoa kitu wakaona wametoa kabisa. Unajua kwenye maisha yetu sisi tulikuwa tunataka tumtolee Mungu, tumtolee Mungu, maana tunajua kutoa kubarikiwa. Ikafika mahali Bwana akasema hivi, msije mkatoa sana. Sio kama kutoa sana ndo kubarikiwa. Nataka, yaani Mungu anataka utoe kitu ambacho ametaka yeye utoe.
Kwa hiyo ukitoa, ukiunganisha na cha kwako, kile cha kwako hakina thamani kwa sababu anataka kitu fulani. Kwa hiyo ikafika mahali kitu cha thamani kwenye nyumba tulichokuwa nacho ni smartphone. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Na smartphone hata kikombe hakifikii bei yake. Na smartphone hakifikii hata godoro hakifikii bei yake, kwa sababu smartphone ndio ilikuwa ndio mambo yote, ndio mpango mzima. Kwa hiyo sasa tukasema sasa hii simu tunachofanya sisi tuuze tukajenge kanisa. Kwa hiyo nikawa naondoka na simu yangu naenda kutafuta mtu kumuuzia. Nikaenda kwa mtu wa kwanza. Kwa sababu sasa hakuna kitu thamani ndani tutachomtumikia nacho Mungu. Mungu tufanye nini? Nikimuuzia naiangalia na sasa, mchungaji utakuta huna simu. Mimi nitakupa hiyo hela, weka na simu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukienda kwa mwingine anakuambia hivyo hivyo. Mwisho wa siku Bwana akasema hivi, sitaki hivyo vyote, nataka maisha yenu. Kivipi? Kufeni kwangu. He? Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ikabidi sasa tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, yani mchungaji aingia kwenye maombi ya siku 80. Alafu siku 8 za mwisho anafunga kavu bila kula wala kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokezana. Huyu anamhudumia Abigail, tunapokezana. Kwa hiyo ikafika mahali tukafa kabisa katika Kristo. Bwana akasema sasa nimeyapata maisha yenu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akatupa sababu, akatuambia watu wengi sana ambao walinipenda, ambao walinitaka. Akatupa sababu ya msingi ya Ibrahim. Akatupa sababu za watumishi mbalimbali. Wengi kama unanimpenda Mungu, lazima mbadilishane maisha. Chukua ya kwangu, nikupe ya kwako. Usiishi kama unavyotaka, ishi kama ninavyotaka. Wewe sasa kuishi kama Mungu anavyotaka, alafu uko kwenye jamii ambayo haimjui Mungu, haijalishi watu wameokoka, lakini watu hawamjui Mungu jinsi alivyo. Mungu akikupa taratibu zake, akikwambia fanya hivi, unaenda kinyume kabisa na ulimwengu na taratibu na kila hali ya maisha iliyokuwepo, kila walokole waliokuwepo, wewe uko tofauti na wao, wanakuona kwanza chizi. Lakini maandiko yanasema. Kwa hiyo hapo ndipo sasa Bwana akatuambia msiende kanisani, msiende wapi, mnakaa hapa ndani, mnaingia shuleni sasa. Maisha yenu nimeshataka, kaeni. Kwa hiyo tuko ndani, tukanunua madaftari, tuko ndani tunafundishwa na Bwana. Tumekaa ndani, ulimwengu kaanza kusema, naona hawaendi kule, hawaendi kule, hawaendi kule. Biblia inasema wameshaacha wokovu. Yaani wanalinganisha wokovu sio na kwenda kanisani, wanalinganisha wokovu na sio kusoma Biblia, wanalinganisha wokovu na kusali. Wokovu si kwenda kanisani, wokovu si kusali, lakini hivyo vina muhimu kwenye maisha ya wokovu. Wokovu ni uhusiano mzuri wa mtu na Mungu. Unaweza ukaja kanisani lakini hujaokoka. Unaweza kukuta tunasoma Biblia lakini hujaokoka. Mimi nilikuwa nasoma Biblia kweli kabla sijaokoka, na nilikuwa nasoma kweli kitabu cha Luka. Mpaka sasa hivi ukiniambia kitabu cha Luka naweza kukusomea kwa kukariri tu. Nilikuwa nakisoma kweli kitabu cha Luka wakati kweli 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 kabisa, na nilikuwa sijaokoka. Nikikaa kusoma kwa sababu hivyo na yani nilikuwa nasoma Agano Jipya, nilikuwa nasoma lote, hasa kitabu cha Luka, kwa sababu nilikuwa naangalia filamu sana za Yesu. Kwa sababu kujihurumia. Unajua unaangalia filamu za Yesu kwa kujihurumia. Oh jamani wanamtesa Yesu. Oh jamani Ukienda kanisani unatamani ufe sasa hiyo utaenda mbinguni. Maana kanisa lilikuwa kubwa, alafu si unajua mpango mzima. Kwa hiyo unaona kama ndio karibu na Mungu zaidi pale. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nasoma lakini nilikuwa sijaokoka. Kornelio mwenyewe alikuwa anatoa sadaka lakini alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo usilinganishe kitu, Yesu hafananishwi na chochote kile. Ndio maana Biblia inasema hafananishwi. Mungu anaweza kapima upendo wako kitu kingine hicho. Yesu hafana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu ni upendo kweli wapendwa, lakini lazima ifike mahala umpende Mungu hata ufanye jambo kwake. Mungu aone kabisa huyu. Na ndio maana alifika mahali Mungu akamwambia Musa, unajua watumishi wengi wa Mungu, nenda kaangalia Biblia. Huwa nafuatilia mimi nasomaga Biblia. Watumishi wengi wa Mungu ambao wametembea na Mungu sana, utakuta asilimia kubwa ambao waliachia maisha yao, walimkabidhi Mungu maisha yao. Yalikuwa sio ya kwao tena. Kuna vitu walikuwa wanafanya hawakufanya tena, wakafanya kile Mungu anachomwambia. Kuna vitu walikuwa wanaenda navyo wakaacha, wakafanya vitu vingine Mungu anamwambia. Kwa hiyo walipoingia kwenye utumishi wakawa ni watumishi ambao fikra zao na akili zao zimegeuzwa sawa sawa na kitabu cha Warumi.
Mgeuze mfanye upya akili zenu na fikra zenu, mjue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukami. Sasa unajua kabisa ni kipi ni kipi. Tunaweza tukawa mmeokoka watu wengi, lakini huyu ameitiwa kingine, huyu ameitiwa kingine, huyu ameitiwa kingine. Ukaenda kwenye utumishi kweli ni kanisa lote moja, laitwa kanisa fulani, lote ni kanisa moja, MRC, si Mountain Rock Church kanisa moja, lakini yule kaitiwa kingine, huyu kaitiwa kingine, hamfanani kama nywele zilivyo. Haleluya. Yule atafanya kile na huyu atafanya kile. Kwa hiyo huyu asimhukumu yule kwa sababu anafanya kile. Sisi msingi wetu ni msingi katika Kristo Yesu. Yeye ndo anagawa, anajua huyu afanye hichi, huyu afanye kipi, huyu afanye kipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri unavyompenda Mungu, Mungu atataka maisha yako akupe ya kwake. Kwa hiyo jamii lazima isikuelewe tu, na ukitaka kumpendeza jamii unamkosa Mungu. Kuna watu wanaongoza tu na upendo wao unaenda kufika mahali ghafla wanahamisha akili zao na watu wanaowazunguka. Hapa ungefanya hivi, yani hapa ungelima bustani, wewe bwana akamwambia ulime bustani. Hapo ndipo watu wengi wanaochemshaga. Nenda kwa Mungu akupe kitu specific cha kwako mwenyewe binafsi. Na ndio maana ngoja nikwambie, Mungu anaweza kukwambia kwamba kauze maandazi. Kwa jicho la kawaida unaangalia maandazi kuanzia sahani ziko kuanzia hapa mpaka barabarani. Jamani, hivi nitauzia wapi? Lakini msukumo ndani yako kauze maandazi. Sasa wenzako wanauza maandazi na wanasomesha. Wewe kauze maandazi, unaangalia kwa jicho la kawaida, sahani ziko hapa mpaka kule mwisho. Hivi nitauzia wapi? Pale mama nani amekaa. Maandazi ya mama nani amekaa. Bwana anakuambia kauze maandazi pale. Maana yake ni kwamba kuna watu wako walioandaliwa na nani? Sijasema kama kauze maandazi. Kama nimesema hivi, natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Ndio hii hata kwenye masuala ya biashara, hata kwenye masuala ya nini, watu wanachemsha kwa sababu watu wanakopi vya watu wanapeleka. Wewe kama unampenda Mungu na umeachia maisha yako kwa Mungu aliye hai, Mungu atateremsha kitu kwa wakati na majira sahihi kwako. Alafu hicho ni cha kwako, sio cha fulani. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha yako kwa kuendesha akili zako na wakwe, kwa kuendesha akili zako na mke, kwa kuendesha akili zako na mume, kwa kuendesha akili zako na jamii, kwa kuendesha akili zako na serikali, kwa kuendesha huko kote tunatii. Kama ni serikali lazima utii sheria na taratibu. Na uzuri ni kwamba sheria za serikali hazipingani na sheria za Mungu, kwa sababu kama usiue ni umo umo, utawekwa jela. Kama usiseme uongo, kama usifanya nini, ni hizo hizo. Maana sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio sheria za Mungu pia. Kwa hiyo ukitii sheria ya serikali umetii sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna mamlaka isiyokuwa na nani? Isiyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo sheria za serikali zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo usipotii sheria ya serikali pia umemkosea nani? Umemkosea Mungu. Kwa hiyo yule anachukua upanga dhidi yako au hukumu dhidi yako sawa sawa na sheria, sawa sawa na Mungu alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa ufike mahali ujue wewe unampenda Mungu kiasi gani. Ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu nyingine nasema kana kama hivi, kuna vitu ambavyo Mungu atasema na wewe hata alalaye kifuani mwako asijue nini? Asijue nini? Nenda kasome Biblia yako vizuri. Mungu, Ibrahimu alimpenda Mungu sana, lakini alipoambiwa habari za Isaka akasema, akamchungulia Sara akasema, huu mzigo nikimpelekea Sara, mambo kitawaka hapa. Namjua huyu mama. Si kila mtu anamjua mtu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akavungisha juu kwa juu. Akaamua akazunguka, akaenda akampelekea nini? Akaenda akamtoa kimya. Tulipata ushuhuda mmoja hapo, mwingine alimsulimua kana kwamba Bwana alimwambia atoe sadaka, alipoenda kueleza habari kule moto uliwaka. Unatoa za nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila pia kuna kutoa katika Roho Mtakatifu wapendwa. Sio kutoa tu kwa sababu basi umekurupuka unatoa. Wakati mwingine Mungu anaweza akwambia mwambie, mimi nishaongea naye. Mbona sisi mara nyingi sana sana mimi namshukuru Mungu kwa mke nilioa, kwa kweli namshukuru Mungu. Kwenye swala la Bwana, haka. Bwana akisema kijiko, Bwana akasema kijiko, faster peleka. Bwana akasema sahani, Sara hii unachelewa mbona una muda hujaenda. Lakini ingeoa mtu mwingine, kikombe, unapeleka kikombe cha hey, wewe. Si unajua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maana kuna mtu mnaambia tu unaomba Bwana akasema nitoe sahani kanisani. Mungu Baba we, utajuta.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunafahamu hizo familia, si unajua eh? Inategemea na nyinyi mkoje. Na sio kwa lingine, sio kana kwamba kwa upande wa mama tu, hata wanaume. Bwana akaniambia nitoe kitu fulani. Sasa unakuta wakati mwingine una stress za maisha sana, hata Mungu hajasema na wewe, inabidi upate na muda tena Mungu aseme na. Hata Mungu akisema unaweza tu, yaani una stress, yaani umejaa, kichwa kimejam. Hata Bwana akisema huwezi kuelewa. Ukweli ni kwamba ndivyo tulivyo. Mimi mfano wakati kuna kipindi fulani wakati Bwana anasema turudi tukamtumikie Mungu eneo fulani. Sasa mchungaji akaniambia kwamba Bwana amesema twende kule ule kijijini tukamtumikie. Mimi sasa hiyo niko zangu Nairobi. Nakula bata tu. Alafu ananiambia nitoke Nairobi niende kule. Nikamwambia nafikiri hujaomba vizuri, hebu funga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho yani akiingia akilini. Unajua mfano eti wewe mfano kwenye Biblia unamjua Filipo. Filipo alikuwa katikati ya uamsho, watu wanapona kule, wanapona huku, wanapona kule, katikati Bwana anafungua mapepo nini, mji umekomaa. Ghafla Roho Mtakatifu, ondoka nenda nyikani. Jamani. Ondoka nenda nyikani. Eneo la jangwa la sida wapi? Kwa hiyo anatoka kwenye katikati ya mambo yote aenda porini. Tena mtu mwenyewe ni huyu mshirika mmoja tu. Nani ambaye yuko tayari kwa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo nikamwambia kwamba yani sasa hivi niko kwenye apartment, nimeshapangiwa apartment, nimekaa, niko tu na kula zangu bata fresh. Maisha kule nimeshamtoa kule nyumbani anakaa tu vizuri, bado tena tutoke twende kule porini. Nikifahamu hali ya kule ilivyo, inafika mahali nakula karanga tano tu nakunywa na maji. Kaambia wewe omba tena. Haki wewe hujajua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jeje mnacheka tu. Unafikiri ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa huko unaonekana kama wewe ni chizi, kama una akili, kama yaani unaonekana yani watu wanakushusha thamani kabisa, unakuwa kama vile umetupwa kwenye tope. Kaambia wewe kafunge tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku nakumbuka Bwana alikuja kusema na mimi nikiwa niko Mombasa kama sikosei, kwamba ndivyo ilivyo. Basi ndipo kwa sababu Bwana akasema, si unajua tena. Kwa hiyo inabidi nikampa Bwana masharti yangu kama Musa alivyosema, nitaendaje kule hivi? Basi Bwana akatenda, tukaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nimezungumza upendo kwa namna ya watu waliokuwa katika Kristo, kwa level ya watu waliokuwa. Kuna upendo kwa watoto wachanga na kuna upendo kwa watu waliokuwa katika Kristo. Kuna upendo wa watoto wachanga, lazima tufundishe Mungu nipende, mpende jirani yako, mpende na nini, mpende nini nini. Lakini ukiendelea kukua utajua kabisa unayowapenda ndio waliokumaliza. Amen. Kwa hiyo sasa inabidi yaani kuna kwamba unawapenda kwa design ambayo hauwapi nafasi kama mwanzo. Yaani unawapenda kama marafiki, unawapenda kama nini, lakini moyo wako hauwapi. Kuna vitu vingine hautawaambia. Kuna vitu vingine vya siri hauwezi kuwaeleza, kwamba kuna moja kama ulikuwa shoga kila kitu shoga, nakwambia hey, nakwambia nimeivisha mwaka huu, nikwambia nimeivisha, na pizza gweye. Sasa kwa sababu ukishaingia kwenye neema ya Kristo Yesu, lengo lao wakumalize na kupiza kwako. Kwa hiyo wataleta hata ushauri, labda mtu anaweza kuja kutengenezea tu. Kuna mtu ananunua hapa labda debe, kumbe na kumaliza achukue, yaani vitu vyako vipotee tu. Mwisho wa siku anakuambia jamaa hajatoa hela. Lakini kuna namna kabla haijatokea kule, Biblia inasema, ndio maana inasema na amani ya Kristo, na amani ya Kristo, na amani ya Kristo. Ifanye nini? Kwa hiyo wakati unafanya labda biashara na ule mtu, ndani yako unasikiaje? Je, unasikia amani au unasikia nini? Kwa wanawake wote, wao hawajaokoka au wameokoka, wana hicho kitu tofauti na wanaume. Yaani wanaume wakiwa hawajaokoka kwenye maintain mambo yao maisha nyumbani inakuwa ni ngumu sana. Labda aidha waweze wana ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini kama mwanamke yoyote awe ameokoka awe hajaokoka, hicho kitu anacho kwenye nyumba. Yaani anaweza akaenda akafika mahali akajua huyu sio rafiki, au huyu atakupoteza. Atakupoteza. Namuona tu. Yaani hajaokoka lakini kuna namna anafahamu. Lakini sio wote. Sio wote. Kwa sababu hata kwenye Biblia inatuambia kana kwamba hivi yule mwanamke wakati Elisha anapita na kipara chake, anaenda Anapita, anaenda, yule mwanamke akamtizama, akaenda akamwambia mume wake, mimi naona mtu huyu ni mtu wa nani? Alionaje? Kiroho. Kuna namna alifunguka macho ya rohoni akaona huyu ni mtu wa Mungu. Lakini mume wake alikuwa hajaona. Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake wakiokoka katika Kristo Yesu wanaona zaidi. Sasa basi, wanawake wa katika Kristo Yesu wakimkosea Mungu, shetani akapata nafasi, wanafungwa macho, wanakuwa ndo wanaziba waume zao. Nenda kaangalia huduma nyingi zilizokufa. Wanawake wameua kwenye makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea mke wako, ombea mume wako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni rahisi sana. Kuna mtu mmoja alihubiri akasema shida hapa kuhusiana na habari ya huyo mtumishi wa Bwana, wa huyo ambaye aliyokosea Adamu na Hawa. Sasa akasema tatizo hapa ni Adamu. Alikuwa wapi mpaka shetani anakuja kuongea na mke wake? Yaani unamwona shetani anaongea na mke wako kabisa, anamnongoneza mke wako mpaka anamwambia, hivi ulikuwa wapi Adamu? Nikasema hili nalo itakuwa kweli. Akumlinda nani? Mke wake naye, ili asidanganywe na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine ushauri mwingine labda unaweza kuja, ni vizuri wakina mama wewe wazi ili tujue namna ya kuomba na kukemea. Shetani usituzoee kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nafikiri tumeelewana wapendwa. Nimezungumza upendo kwa namna unavyokuwa katika Kristo Yesu. Kwa sababu kwa namna unavyokuwa, ukipenda tu ukajiachia, lazima ufike mahali uwe na hekima. Maandiko yanasema kama Kristo alivyo, anawanawisha wote miguu. Lakini anawaambia mmekuwa safi, lakini sio kwa sababu ndani yake kuna nani? Kuna Yuda. Kwa hiyo Yuda alimsafisha ili aoneshe sasa bado anampenda, japokuwa na udhaifu alionao, japokuwa anataka kumsaliti, si kitu, lakini bado nakupenda, ila anakuwa naye makini. Ndio maana aliwaeleza kabisa, mmekuwa safi lakini sio wote, kwa sababu kuna mmoja wenu hapa atanisaliti, naye yupo hapa katikati yenu. Na ndio maana aliweza kumpa pia na tatonge, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Yesu akatuachia kielelezo kwamba tunawishane miguu sisi kwa tusafishane miguu sisi kwa kwa hiyo kwa watumishi wote wa Mungu kiukweli lazima ifike mahali kwa kwamba mtu huyu yule asimtukane yule, yule asimtukane huyu, huyu asimtukane huyu, kwa sababu tu mwili wa Kristo kila mmoja ana cha kwake. Sasa ukisema yule anatumia si nini, yule mafuta si na nini, wewe kama hujaambiwa utumie, wewe usitumie. Kwani umeambiwa utumie wewe? Wewe fanya huduma yako. Amen. Kwa sababu kwenye Biblia kuna watu wengi waliotumia. Yesu tukuona mahali ambapo alitumia mafuta, lakini tunaona sehemu alitumia mate, si ndio? Sehemu nyingine alisema tu kwamba kanawe sehemu fulani, sehemu nyingine alifanya hivi. Lakini Yesu huyo huyo alisema hivi, kuna vingine mtafanya zaidi, na maandiko yanasema maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Kama shetani anaongeza maarifa, Mungu pia anaongeza maarifa. Kwa hiyo tusihukumiane. Kwamba ukiona kitu hicho hakijakaa sawa na unavyofikiri kwenye akili yako, basi kaa sawa. Na ndio maana Yesu Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema, Yesu, Biblia inasema kabisa kutaka sana karama za rohoni. Unajua mfano mimi si kama najivuna, lakini najua naweza nikamsikiza mtumishi wa Mungu, haijalishi anatumia nini na nini. Kwanza, la pili, la tatu, najua huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Lakini siwezi kusema specific huyu sio wa Mungu, huyu sio, siwezi. Kwa sababu Biblia imenikataza, lazima tunawishane miguu sisi kwa Bwana Yesu sana. Kuna watumishi wengi wa Mungu huku ambao walitukanwa sana, wengine walionekana lakini Mungu alinipa mzigo kuomba kwa ajili yao. Yaani unamuombea kwa staili ambayo kama unataka kuugua fulani. Yaani unaona jinsi namna watu wanavyomzunguka, watu wanavyomtukana kwenye mitandao, kwenye nini, mara ni mashetani, mara nini. Na mara nyingi sana wanaotukana watumishi wa Mungu ni wale ambao walikuwa nao, wakakaa nao, wakakosa vitu ambavyo walikuwa wanakusudia kwao, wakaondoka, wakawa against nao. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja sasa, mimi namjua, mara anatoa picha yake, ga. Unaona picha kwenye Facebook inatokea labda mtumishi labda alikuwa anakula zake mua zamani. Unanielewa eh? Anatumia huyo, hapa alikuwa si Njombe, hapa alikuwa sijui wapi, alikuwa anakulaga mua, alikuwa amekonda amekaukiana, sasa hivi anakula sadaka za watu. Wewe unataka nisinenepe? Kwa sababu lazima pia Bwana akubadilishe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kwamba ukawa mwaka 2000 na yule kule nyuma basi ukaendelea kwa hivyo ukazidi kukua kikondeana hivyo hivyo. Kuna kufunga kwa step bwana. Utafunga lakini tunakula tu pia tunanenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sio kunenepa, Kuna namna tu unang'aa. Haleluya. Mfano kama mimi hapa ndo mwili wangu huu. Sasa miaka 40 na ngapi sasa nafikiri nitanenepa tena hapa. Nitatoka kitambi. Sitakuwa mimi ajabu, nitachekesha dunia jamani hapa. Mtu mwembamba kitambi kinakaa hivi. Si nitachekesha ulimwengu jamani mimi. Haleluya. Lakini kwa staili iliyoko hivi hivi, basi Mungu amekubaliana na mimi nilivyo hivi hivi. Ila ataendelea kuning'arisha nisizeeke mapema. Kwa sababu kuzeeka nako nayo mfezea jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kuzeeka unaweza uso unakuwa kama manusu. Uwensa moto unaishia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atuzeeshe mapema ili tuendelee kumtumikia Mungu pia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kukunjamana sura tena hapa jamani, unaweza kutishia watoto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini Mungu ni mwema. Biblia inatuambia kwamba hata Abrahamu mwenyewe macho yake yakufanya nini? Hayakupofuka wala mwili wake. Kwa hiyo alikuwa anakimbia mpaka akiwa mzee, bado na nguvu zake zile zile. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumpende Mungu jamani, si kwa maneno pia, bali kwa nini? Kwa vitendo. Mashemasi, chukulianeni pia katika upendo. Kama umekuta kanisani kuchafu na mwenye zamu hajafika, kwani ukifagia kuna dhambi gani? Si ufagie huko kanisani hapa? Ah, mimi sifagii zamu ya fulani. Sasa hey, jamani, mambo gani haya? Sio, yani wakati mwingine vitu vya Bwana sio vya kulazimishana. Hapa hatulipi mshahara jamani. Tunalipwa mbinguni huko, si ndio eh? Na wakati Mungu tunavyomtumikia. Kwa hiyo jamani, si tunafanya kazi ya Mungu wote. Si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mpaka mzamu ya fulani mpaka zina wewe ukikuta vimekaa vibaya, wewe tengeneza tu mambo yaendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukuliane nini? Mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuwa makini na roho yako pia. Haleluya. Amen. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu?
Wanna sing your song to the Lord. Wanna sing your song to the King of Kings. There are songs I sang when you were up, but for this song